Mimi kwa majina naitwa Saidi Mohamedi Lugaza au Madudu, ni mkurugenzi wa kituo cha uelewa na msaada wa kisheria Harekasi hapa Mbeya, yaani Tanzania Legal Knowledge Aid Center.
Ndio.
Nimeitwa kituoni, baada ya kuitwa nimefika, wakaniambia unahitajika kwa OCCID. Mimi nilikuwa na gari yangu, wakaniambia niingie gari hiyo ya kwao. Mimi nikasema mimi na gari yangu, nikawasha gari na wao wakawa nyuma, mimi nimeenda nikaingia pale OCCID. Akaniambia kuna picha umesambaza mtandaoni. Nikamwambia sio kweli. Nikasema bahati nzuri mimi niongea na wewe, nikakwambia kuna, kwa sababu kulikuwa na matukio tumeshirikiana naye karibuni manne kwa mwezi huu uliopita na mwezi huu.
Ndio.
Nikasema kumbuka kwamba nilikujulisha kwamba kuna tukio lipo limeripotiwa kwangu. Akaniambia bwana, ikisha kuwa tayari utanishirikisha. Tarehe 13 nikampigia asubuhi baada ya kupigiwa na balozi simu mwezi huu juzi juzi tu.
Mwezi huu Julai, ndio.
Simu yake hakuweza kupokea, lakini nikaona mbona bado nahitaji kwenda kituoni, si kituo kiko jirani. Nikaenda kituoni, nimefika kituoni nikakuta askari yuko mmoja, nikamweleza kilichonipeleka pale. Yule askari akawiwa naye. Basi kidogo balozi akafika na mjumbe, tukaongozana nao mpaka hapo kwa huyu binti aliyefanyiwa ukatili. Tukamkuta huyu binti anaosha vyombo. Kabla hatujafika kwa huyu binti, tulimpitia mtendaji wa mtaa, naye akalizungumza kwa sababu alikuwa analifahamu kikao alichokifanya, na huyu mtendaji wa mtaa alishiriki wakimuonya huyo mama kuacha kumfanyia ukatili huyo binti.
Ndio.
Tumekwenda mpaka pale tukakuta yule binti anafanya nini? Anaosha vyombo. Basi yule askari akajitambulisha, akatutambulisha na sisi, akahitaji kumhoji huyo mama. Huyo mama hakutaka kutoa ushirikiano. Sasa akawa anamkataza yule binti asiseme chochote. Yule binti naye akawa mgumu wa kusema. Sasa tukaanza kumhoji, hayo makovu mbona ni mengi usoni? Balozi akasema hamjaona huku mgongoni tu, kuangalia mgongoni, la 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 la, ni mtu aliyeumizwa muda mrefu. Akasema makalio kukaa hakai.
Ndio.
Yani tukaona huu ni ukatili uliopindukia. Mimi nikampigia afisa ustawi wa kituo ambacho kiko jirani na hapo kituo cha afya. Yule askari akasema basi twendeni kituoni. Yule mama akawa anatoa maneno makali, lakini mwisho wa siku akalazimika tukaenda wote mpaka kituoni. Tumefika kituoni kwa sababu nilikuwa na watu ambao nilikuwa nimewahitaji nikutane nao ofisini kwangu. Nikaona zoezi limechukua muda mrefu, nikasema jamani, nyie endeleeni, mimi narudi muda si mrefu tu. Wakati huo tuko na mwandishi wa habari Kamanga, sijui kama mnamfahamu. Yeye nikamwambia sasa bwana, we baki na haya. Kweli akabaki pale, lakini mimi nilikuwa nimeacha, nimesema huyu anatakiwa aandike POFV. Sasa pale ikaonekana kuna mizengo alikuwa anafanya, lakini nilivyorudi nikakuta mkuu wa kituo naye ameshakuja. Kile kitendo cha mkuu wa kituo kuniona na yule mwanahabari, tuliona kuna kitu kilibadilika. Sisi tukasema sasa huyu tunakwenda naye kituo cha afya. Hapo hapo ndo akajifanya kufanya nini, kumpigia yule afisa ustawi. Basi tukapandisha naye mpaka kituo cha afya. Tumefika kituo cha afya, bahati nzuri tukamkuta afisa ustawi wa kata, akatupa ushirikiano mkubwa tu. Yule binti akaanza kuhudumiwa. Alivyoanza kuhudumiwa, yule mwanahabari akamuomba yule afisa ustawi, sasa huyu ni binti wa kike, tunafanyaje kupata picha hizo? Kukawa na hawa mabinti wa field, akachukua kamera ya Kamanga akamuingiza chumbani, akawa amempiga picha, madonda makubwa sana mwili mzima.
Ndio.
Basi tulivyoondoka pale, wao wakarudi kituoni, lakini tukaona kuna dalili za hiyo kesi kuto kuendelea kwa sababu mume wake na huyo mwanamke anafanyia rufaa. Kamanga alivyompigia yule mwanaume akasema, haya maneno mbona mnayakuza sana, yaani kaonekana ni kitu kidogo sana ambacho hakina sababu. Tulivyorudi Kamanga akanitumia zile picha.
Ndio.
Baada ya kunitumia zile picha na mimi nikazituma kituo cha sheria, tukaishia hapo. Tulivyoishia hapo, ndio leo sasa wamenipigia simu, wanasema picha umezitoa kwenye mitandao. Sasa ananiambia kwamba mimi ndo nilizifanya nini, nikamwambia hapana, mimi sikuweka kwenye mtandao. Kwa hiyo tumehojiana pale. Baada ya kuhojiana wakaniambia sasa kesho inatakiwa huyu mwanahabari naye aje. Kwa hiyo anamhitaji kesho aende saa 4.
Ndio.
Kisa ni kwamba huyo binti alichukuliwa wilaya mpya ya Songwe, na huyo binti kwa kauli ya yule mama amesema amekaa naye miaka 5.
Na kwa huyo tajiri wake, na ambapo ni hapa Iyunga karibu na ofisi ya mtendaji wa serikali ya mtaa. Sasa hiyo miaka 5 kwa kauli ya yule binti amefanya hajalipwa hata shilingi moja muda wote huo. Na huyo binti kule kwao inaonekana hana baba hana mama, alikuwa anakaa na bibi yake. Sasa huyo bibi yake ndo aliyemtoa akawapa watoto wake wa huyo bibi, wakaja naye hapa Mbeya ndo akamkabidhi huyo mama. Kwa hiyo muda wote kauli ya balozi na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wanasema huyo binti kila siku ni kupata kisaga na chatandikwa sana, na ilidhihirisha, ukiangalia ngozi yake imegeuka kama ngozi ya mamba. Kwa hiyo ni hali ambayo sio nzuri, sio nzuri. Hali halisi ni hiyo. Mpaka taarifa kunifikia ni kwa sababu huwa nimekuwa nikitoa elimu kupitia redio. Sasa watu wamekuwa mara nyingi, si hilo tu, ni mengi yanajitokeza na nasovu kwa namna wakipata zile namba zangu kupitia redio wananishirikisha wananchi, wanajua kwamba mimi ni mtu muhimu, kwa hiyo nije niwasaidie.
Naitwa Ezekiel Richard Kamanga, ni mwandishi wa habari, lakini nafanya kazi kwa karibu sana na mzee Madudu. Sasa ilikuwa sikumbuki, lakini ilikuwa wiki iliyopita nikiwa pale ofisini alinipigia simu kwamba nikamsaidie kazi eneo la nani la Iyunga, kwamba kuna mtoto anafanyiwa ukatili.
Ndio.
Na baada ya kuondoka pale ofisini kwake tukaenda wote mpaka nani kituo cha polisi Iyunga, ambako alikuwa anafanyiwa mahojiano huyo mtuhumiwa pamoja na yule binti. Na tukiwa ndani pale, askari wenyewe nao walikuwa wanalalamika jinsi ambavyo yule binti ametendewa. Sasa baadaye wakampa PF3 kwenda hospitali. Walivyofika hospitali wakafanya vipimo, wakapata matibabu, lakini bahati nzuri tulikuwa na afisa ustawi wa jamii, naye hicho kitendo kilimkera. Kwa hiyo hakuwa na simu ya kupigia picha, akawa amechukua simu yangu, akasema naomba nipige picha. Na mimi nilivyoziona zile picha, mzee Madudu baadaye akasema nimtumie na yeye picha hizo, nikawa nimemtumia, na zingine hazikuwa nzuri kabisa kwa kweli, kwa sababu kwenye makalio huko kunaonesha amepigwa muda mrefu na hajapata huduma yoyote. Na kwa sababu alikuwa mtoto wa kike, yule afisa ustawi wa jamii ndio aliyempiga picha, lakini kutumia simu ya kwangu. Lakini mzee Madudu alisema unaweza kaandika story. Kwa kweli nikafanya mahojiano na yule binti mwenyewe. Afisa ustawi wa jamii alikataa kwa sababu ya nani, ya kupata kibali kutoka kwa bosi wake. Lakini akaongea mjumbe wa serikali za mtaa jinsi ambavyo yule binti anatendewa, akaja akaongea na mzee Madudu. Baadaye tukawa tumeachana, mimi nikarusha story. Sasa mimi huwa pia na page yangu ya FB, baadhi ya picha nilitumia nikatuma story, lakini sikuonyesha sura wala kama picha zilikuwa zina damu, hapana, sikuonyesha.
Ndio.
Kuna picha zingine ambazo zilikuwa mbaya zaidi wala sikuzitumia. Sasa ni asubuhi ya leo nadhani alinipigia, kuna namba ilinitafuta, lakini bahati mbaya sikuiona, lakini baadaye nikampigia akasema mimi ni mkuu wa kituo cha polisi Iyunga, naomba uje Iyunga. Sasa wakati huo ananipigia mimi niko Matema Kyela huko.
Okay.
Nikamwambia basi nikiwahi nitakuja baadaye, lakini nikaa muda umepita, nimeondoka Kyela karibuni saa 1:30 au saa 2 kitu kama hicho, ndo naingia Mbeya saa hizi. Na mzee Madudu akanipigia kwamba ameitwa kituo cha polisi kwenda kutoa maelezo.
Ndio.
Sasa baadaye ndo akaniambia maelezo hayo kwamba kuna picha ambazo ziko mtandaoni za huyo binti.
Ndio.
Kwa hiyo anasema kama ametoa maelezo sasa, wakanitaka na mimi niende kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo. Kwa hiyo taarifa ilipoishia ndo hivyo. Sasa mimi kwa sababu ni mwandishi wa habari na pia niko kwenye chama cha waandishi wa habari, nataka pia niwataarifu viongozi wa press.